Kutoka mwaka 1964 mpaka leo mwaka 2024, Hifadhi ya Taifa Mikumi inagonga miaka 60.
Kwa kweli ni historia na chukulia kwamba hifadhi ya muda mrefu na imepitia mabonde na milima hadi sasa tunaona Mikumi sasa inafunguka hasa hasa kwa utalii wa ndani, na baadaye itafunguka utalii wa wageni wa nje baada ya kuongeza miundombinu ya viwanja vya ndege, uboreshaji wa barabara, uboreshaji wa malazi na vitu vingine ambavyo vina leta hamasa katika wageni kutembelea hifadhi zetu.
Kutokana na unyeti na umuhimu wa tukio hili, basi waziri mwenye dhamana kwa maana ya Balozi Dr. Pindi Chana naye amefika hapa.
Lakini hii ni moja ya national park nchini ambayo mapato yake yameendelea kuongezeka kama tulivyosomewa kwenye taarifa. Huko nyuma Mikumi ilikuwa inaingiza mapato, ukirank ilikuwa takriban ni hifadhi ya 14, lakini sasa hivi Mikumi ina rank hifadhi ya 6 kwa kuingiza mapato nchini. Makofi mengi sana kwa uongozi wa Mikumi. Haya yote ni maboresho ya viongozi wetu wa TANAPA na Mikumi na Wakanda, lakini ni kutokana na uongozi bora wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Miaka mitatu na nusu ya Dr. Samia tunashuhudia mambo mengi sana yanaendelea kufanyika na mengine nitaendelea kuwashirikisha kama ifuatavyo.
Cha kwanza kabisa tunajivunia kwamba tumeweza kutunza mazingira, hifadhi iko salama, mazingira yamekaa vizuri kabisa, yametunzwa, lakini miundombinu ya Mikumi iko vizuri. Unakuja hata na paso, sio lazima utafute 4x4. Unakuja na paso, unakuja unatalii, wanyama ni wengi, upati shida ndani ya lisali moja mawili umemaliza, unarudi zako nyumbani ukiwa umeburudika kabisa.
Hata hivyo, tukio hili limepewa na kupambwa na nakshi nakshi na mbwembwe za hapa na pale, ikiwemo michezo mbalimbali, ikiwemo kufukuza kuku, riadha na burudani kutoka kwa wasanii wa kizazi kipya kutoka maeneo mbalimbali.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.